E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Simba la Masimba. Jamaa bwana ameenda mbali zaidi, hajakomea tu kuposti video ambayo Zuchu bwana jana alikuwa akichapa tangazo la Wasafi Soap. Jamaa bwana ameenda mbali zaidi, ameposti picha hapa mbalimbali za Zuchu akiwa ameshikilia hii sabuni ya Wasafi Soap. Unaona bwana, na kama ambavyo tumetoka kuona watu mbalimbali wanasema eti kwamba Diamond Platnumz bwana hajamposti Zuchu kama mpenzi wake. Jamani, msije mkakaa mkaanza kujidanganya na kujiongopea kwamba eti Diamond kamposti Zuchu kama mpenzi wake, hapo kaposti biashara yake. Sasa watu wengine wanasema kwamba jamani, kwani ni mara ngapi waga anamposti jamani bila haya matangazo? Mbona sasa hivi mnataka kufanya kuwa kama big deal? Kwa sababu watu wanadai kwamba jamani, msijipe moyo kwamba eti mapenzi ni shatashata, mapenzi ni ya moto kati ya Zuchu na Diamond, licha ya vitu vyote ambavyo vinaendelea kina Rita mara sijui nini hataki kuolewa. Mkadhani kwamba labda sasa hivi mapenzi ni moto moto licha haya yote yanayoendelea. Hapana. Diamond Platnumz kamposti Zuchu kwa sababu anatangaza biashara yake, na watu wanaenda mbali zaidi wanasema Zuchu bwana amelipwa kufanya hilo tangazo, sio kwamba amefanya bulebule kama sabuni za mpenzi wake, wako kibiashara zaidi. Kwa hivyo Zuchu bwana kuweka pale tangazo la Wasafi Soap manake ni kipunga kimeingia, kitu ambacho nakubaliana nacho kwa sababu hata Zari tu kushoot ule wimbo wa Je Utanipendaga, lakini pia ule wimbo wa Ayena, zote hizo Zari Boss Lady alilipwa kama video vixen. Lakini pia Diamond akasema kwamba moja kati ya project ambayo alilipa video vixen pesa nyingi sana ni hiyo ya Je Utanipenda, ambayo Zari Boss Lady ndo alikuwa video vixen na walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na tayari walikuwa wamesha pata na watoto kabisa. Kwa unaweza kuona walikuwa ni watu ambao wako kwenye serious penzi, lakini ndo hivyo Diamond anasema linapokuja swala la kazi siangalii mimi niko kwenye mahusiano na mtu no. Amefanya kazi anastahili malipo, kwa sababu asingelifanya hiyo kazi kuna mtu mwingine angekuja kufanya na tungemlipa vile vile. Kwa hivyo hata kwa Zuchu pia ni the same thing. Amefanya kazi lazima malipo. Ndio maana Diamond Platnumz bwana pia akaweza kumposti.